قال تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا معاشر الإخوة الأحبة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فإن خير زاد التقوى. Baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni nyinyi ndugu zangu Waislamu kama ninavyohusia nafsi yangu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tutapata ufanisi hapa duniani na kesho akhera. Ikhwata al-afadhil, tarehe 2 Januari 2023 kesi 668 zimesajiliwa za talaka, za watu kudai talaka kwenye mahakama ya kadhi ya Mombasa. Tarehe 8 mwezi wa 12 2023 zaidi ya kesi, zaidi ya talaka, zaidi ya vyeti 530 na vimeandikwa kutoka tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023. Shahada za nikaha 680 na kitu na 80 na zimesajiliwa, na hizi ni zile ambazo kwamba ndoa yule ambaye kwamba ni mwenye kuozesha ana ni yule marriage officer amekwenda kasajili ile ndoa kwa mahakama ya kadhi, ikapigwa muhuri na kadhalika. Ndoa hizi si hizi zetu za kuozeshana ima vichochoroni ama kuozeshana tu na imamu yoyote vile bila ya kusajili ndoa. Kwa hivyo kesi 680 na ndoa 680 zimesajiliwa kutoka Januari mpaka tarehe 8 mpaka tarehe 2. Tarehe 2 Januari 2022 mpaka tarehe 2 mpaka tarehe 8 Disemba 2023. Tarehe 2 Januari 2023, tarehe 8 Disemba 2023. Sawa. Talaka 580 na vyeti vimetoka pia katika muda kama huu. Twenda wapi kama umma? Tuelekea wapi? Yani percentage ya kuachana ni takriban 90%. Yani kama kulikuwa kuna ndoa 100 zimeozeshwa, asilimia ndoa hizo, asilimia 90 ya ndoa hizo hazipo tena. Tukumbuke wanaooa vijana wetu wa Kiislamu, wanaoachwa na kutalikiwa ni watoto wetu wa kike. Kila mmoja wetu hapa ana mtoto wa kike, kila mmoja wetu hapa ana mtoto wa kiume. Twaelekea wapi? Kadhi ananipa taarifa, amekuja mtoto ana miaka 21, ashaolewa vio vitano. Amekuja akiwa miaka 21 mwaka huu kuchukua divorce certificate yake ya 5. Alianza kuolewa akiwa mwaka mali, akiwa mwanamwali, akiwa miaka 19, hivi yuko miaka 21, yani katika miaka 3 amebadilisha waume watano. Ni mke nkitanda huyo. Baba na mama wa watoto kike kama hawa wako wapi? Huyu ni mmoja ambaye kwamba amekuja kutaka shahada ile ni kwa sababu kuna mume wa sita tayari amzengea atakumoa. Kwa hivyo mkuja kutafuta shahada kuhakikisha kuwa yeye si mke wa mtu. Jamaa aliposikia huyu ashaolewa tano, jamaa sio kawa mke wa mtu, hebu mwambie alete shahada bwana, kuwa kweli ashaachwa. Mimi namshangaa huyu mwenye kumwoa mara ya sita ana nia gani? Wallahi sicheki ati matani, yani unajua mambo mengine sasa haingia akilini eh. Sasa huyu mwenye kumwoa mara ya sita, ama labda ni mrembo sana, wale drop dead gorgeous, sielewi. Tuna matatizo. Wazee mumeacha kazi ya ulezi bora. Wazee mumeacha kazi ya kusuluhisha na kurekebisha wa vijana na wasichana mitaani. Kina mama Wamefeli katika kuwalea watoto wa kike kuwa ni wake. 70% ya ndoa hizi zimevunjika sababu ya mambo ya chumbani, bedroom issues. Samahanini, poleni, ndo ukweli, na tusipoambiana hakurekebishiki. Mimbar ni daktari, yafanya diagnosis, yatoa tiba, ili twende sisi majumbani, twende tukaangalie tutafanya. Kama wewe una mtoto wa kiume umemlea vipi? Kumbuka mtoto wa kiume yomwona baba nyumbani. Wewe baba, matusi kuruka ndani ya nyumba, wamtukana mkeo, watukana paka wanao. Watarajia huyu mtoto awe mume wa aina gani kwa mkewe? Wewe mama wamtweza mumeo na kumtukana na kumsengenya kwa watoto wako wa kike, watarajia huyu mtoto wa kike atakwako mke vipi wa huyo mwanamume atakayekuja kumoa? Si ndo ndoa zavunjika? Hata huyu ashavunja ndoa kabla ya kuolewa, huyu wa kiume ashataliki kabla ya kuoa kwa sababu ya tabia na akhlaq. Tuweza kutafuta lawama na tukalaumu kila soap opera, mitandao, lakini yarudi nyumbani. Ndipo pale watu wasema, baba, kazi yako si kutafuta chakula tu ulete, wewe ni mlezi hasatan watoto wa kiume, na una dauru katika watoto wa kike. Mama, wewe ni mlezi ndani ya nyumba ile, wewe ndo atakaniwa umlee rijali. Leo wa mama ndo wenye kuwadekeza watoto wa kiume kila kitu. Mume wangu tufanye hivi, ngoja mmuulize ma tusikie atasemaje. Waume wako kwenye makwapa, watoto wao wa kiume wameweka makwapani, ndio maana hawawezi kuwa marijali huko nje. Usama ibn Zaid miaka 17 anapawa jeshi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenda ukapigane na Rome. Ndani ya jeshi lile lina Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na kibar sahaba wote. Mpaka alivyokufa Mtume lile jeshi aliondoka liko Juruf. Abu Bakar Siddiq anamuomba ruhusa amiri jeshi miaka 17 Usama ibn Zaid, bwana nakuomba ya Usama uniachie Umar anisaidie katika idara ya khilafa. Miaka 16 wetu leo yuko vipi? Sisi tuna watoto miaka 16, hali yao namna gani? Huyu 17 kapawa mke, wetu 17. 17 mpa jeshi. Jeshi lina kibara sahaba, wetu 17 aweza nini? Kuna mahali tumekosea, ukweli tuambiane. Na mimi nimewaambia tukizungumza matangamano mema yamekosekana ndani ya majumba yetu, na poleni, lakini ukweli lazima tena tutasema. Ulezi wa watoto wa kike una mapungufu makubwa, kwa sababu sisi twasema mke humpeleka mume, au wazee waone hapa na ndevu na mvi wapelekwa hawa. Nana akisema no huwa ni no. Mara ngapi wewe enda ba nataka kadha kadha kadha, mwambie mamako iko hakuna hiyo katika mujtamaa wetu. Sasa ikiwa sisi ba mwenyewe amsikiza ma atasema nini, sasa kisha hawa kina ma sisi tuwalea vipi? Ndio maana waporomoka. Sasa hawa kina ma kina ba hawa walileleka vizuri ndani ya majumba ya kisawasawa. Shida ni sasa mama ataka kuipeleka nyumba ya mtoto wake, itawezekana wapi? Akinunuliwa mke na yeye pia yataka changu kiwa motoni. Kila ambaye kwamba na mtoto wa kike, na hii najiambia paka nafsi yangu, mimi nina watano wa kike, kwa hivyo nikiwaambieni si ati mimi sina.
Motoni, asilimia kubwa ya watu motoni ni wanawake, na kubwa lililowapeleka kule katika wanawake wa Kiislamu ni kufurul ashira, kukufuru matangamano mema ya mume na mke. Mmoja Rasul sallallahu alayhi wasallam alizungumza maneno muhimu sana, asema lau sujud Mungu haikuijalia ni yake peke yake, Rasul angemwamrisha mke amsujudie mume. Lau sujud si kwa vile ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, Rasul asema kama si hivyo ningeamrisha mke amsujudie mumewe. Maulama anatuambia amri ya kusujudu fi'lan kikweli imeondoka, lakini kusujudu maanawiyan ipo. Unajua kusujudu maanawiyan yani kusujudu kimatendo, kimawiano, kikumridhia mume, kikumsikiza mume, kushikamana na nyumba ya mume, kumtendea mume mazuri, kufahamiana naye na kumwelewa mumewe atakaje. Hiyo sujud bado ipo na ndo imekosekana ndani ya majumba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hiyo sukun ilaiha leo haipo ndani ya majumba. Watu subiri wakatamani sawa zipeleke mbele, ifike alfajiri waje msikitini. Kuna misikiti ya jaa salat alfajiri, si kwa sababu watu waje kutafuta radhi za Mungu, watu wakimbia majumba. Huu msikiti wa Musa huu lau waachwa wazi, kuna watu watalala hapa saa 8, hawatalala majumbani mwao, watakimbia lile kero. Kunani? Nimesema samahanini, tuambiana kweli. Hao watoto wa kike wanatoka mbinguni? Hao watoto wa kike ni wa mitaani mwetu, sisi ndo tumwazaa, sisi ndo twawalea. Kumekoseka wapi? Baba, usiniambie ulezi wa mtoto wa kike ni wa mama. Mama ana upungufu jamani, ndio maana akaitwa mama. Ni mama na baba. Tuacheni kuwafanya watoto ni mayatima katika malezi, ilhali sisi tu hai. Sisi tuna jukumu la kwenda sambamba hawa wanawake. Ndio maana ukawa wewe ndo arrijalu qawwamuna ala nisai. Jamani, mwanamke ana kwake, aongoze kutapikwa nini, aongoze curtain za aina gani, aongoze makochi atakaa wapi, lakini haongozi nidhamu, dini, malezi yatakwenda vipi? Hapana, ile ni kazi ya baba. Baba, dhibiti nyumba yako, anza na mke wako. Mtoto wako wa kike ni mke wa mtu kesho. Usipomlea vizuri atapigwa talaka, atarudi kwako kero juu ya kero. Akirudi peke yake shukuru Mungu, akirudi na mimba utakuwako una ulezi wake yeye na kijukuu chako, kwa sababu hatukumlea pia yule mume vizuri, pia yeye atabwaga majukumu. Tutamlaumu nani? Watoto wa siku hizi? Wewe mzazi wa sasa jirekebishe, rudi kwenye dini. Dini inasema nini kuhusu malezi? Dini inasema nini kuhusu malezi? Kutoa kisa hichi kila siku. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, Rasul sallallahu alaihi wasallam amebashiriwa kufanya hijra, amekuja si saa za kawaida. Rasul Abu Bakar Siddiq anaangalia kwenye dirisha, anamwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuaja, amekusanya kanzu. Anasema Rasul anakuja katika wakati si wa ziara, na anakuja amesega nguo ili atembee haraka. Kuna jambo kubwa limetokea. Akiingia Rasul anauliza Abu Bakar, nani yuko ndani ya nyumba? Sikiza jawabu la Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, ahli yangu na wanangu peke yake. Asema haya, funga madirisha na mlango na pasiingie mtu. Akaketi na Abu Bakar Siddiq akamwambia, nimepawa ruhusa ya kufanya hijra. Ndipo pale Abu Bakar akatamka maneno maarufu kwenye sira, as-suhbatu ya Rasulullah, naomba kuwa sahibi yako katika Hijra hiyo yako ulioruhusiwa na Mola wako, na nipe mimi fadhila ya kutafuta ngamia na nini na nini na nini. Rasul akamba sawa, bil ujra, nitakulipa deni hilo, si bure. Abubakar, sitaki kufadhiliwa. La msingi, Rasul ni head of state, president of the Muslims. Amekuja ndani ya nyumba ya Abubakar. Kusafiri kwake kwa takaniwa kuwekwa siri, hakufai kujulikaniwa. Lakini Rasul alivyouliza kuna nani ndani ya nyumba yako, alivyomwambia ni mke wangu na wanangu, Rasul aliridhika kuwa mke wa Abubakar Siddiq radhiallahu anha na wanawe radhiallahu anhum hawawezi kuitoa siri kwenda nje. Swali langu, Abubakar Siddiq alilea vipi familia yake? Je, hili swali uliza kila siku, wewe baba waweza kuja nyumbani na siri kubwa ukawaeleza wake na wanao na kusiwe na isitoke nje ikawa ni rumors na ni stories za mtaani? Kazi kwetu. Tumefeli kwenye malezi. Watoto wetu wanalelewa na soap opera. Yomtafuta mume Alejandro, atamtoa wapi? Watu huketi wakatazamana tu masaa 12, ati mapenzi ya kisha tutakula nini nikikaa nikikutazama mke wangu wewe mimi kutoa. Lakini tumeanza kufeli mbali. Ikiwa nyumba haina sukna, litaskunu ilaiha ni kuishi naye, na maana nyingine ambayo kwamba yakubalika ni awe huyo mke ni kitulivu kwa mume, kitulizo kwake, na mume awe ni kitulizo kwa mume. Wakikosa kuwa ni kitulivu kwa moja kwa mwingine, hakuna ndoa. Mawadda ambayo ni mahaba spesheli baina ya mke na mume hayawezi kujengeka na huruma, rahma haitapatikana kama hakuna utulivu ndani ya nyumba. Na utulivu unaanza ndani ya chumba. Mtu samehe chumvi kizidi kwa sababu kafurahi chumbani. Malesha tai chumvi kizidi. Kiango chumvi zidi lakini haina neno. Mwenyewe Bukhari alifurahi kule. Lakini leo hizo furaha zipo. Salamu kutoka kwa vijana. Vijana wanazini nje tena na wasokuwa Waislamu. Kwa nini? Wanawaridhia yale wanaoyataka kuambia. Inama, inuka, chutama, keti, yule yuaridhia kufanya vile, bora apigwe letea chipsi tu na tika. Huyu halali yake ni mvivu wa kila kitu. Tatizo liko hapo. Mama zetu tumeacha kufundisha watoto wetu. Zamani tulikuwa tuna aitwaje kungwi, ikawa imetoka kwenye nitaki za kisheria, manake wale wanyanya wale walikuwa wajificha paka chini ya vitanda huko ya Rabistara. Ukishindikana kipiga makelele huja ukamshika maguu, ha baba twende, hiyo haifai. Lakini tuna haja kungwi ya kisheria kumfahamisha mtoto wa kike mume angaliwa vipi. Asili nimewambia asili 70 ya sababu za watu kuachana, si ati mtu alishindwa si kupika ama kulishana ama chumba. Ima imebidi yule mtoto wa kike atafute kustareheshwa na waume wa kando, sababu jamaa halifai, kashakula marungi, petroli yote nkusha lighthouse, akija huku yuko empty, kazi hawezi tena. Muhammad hainuki. Saudia kule yoitwa Muhammad, hapa sijui mamuhitaji Abdullah. Mke hivyo hivyo, si msafi si mchafu, kwenye sehemu nyeti anuka, haogi vizuri, hajui kujinadhifisha, hajui kujifukiza. Zamani kulikuwa kuna vyakula vikipikwa, baba yupata salamu, si kama wazee mwakumbuka, ukitengezewa lunchi muhogo wa nazi na samaki na pilipili kando, habari huwa ushaipata. Ukakuta na kikuba kimewekwa kwenye mto, kuna maasmini, habari ushakusikiza asmini tunaziona lini mpaka lini? Siku ya harusi na huwa zimewekwa na kina mother in law, si ndio? Mpaka lini tena? Harusi nyingine mpaka harusi nyingine. Hawa wake zetu ikiwa watajipamba harusi mpaka harusi, si ndio watoto wetu watakwenda kutafuta masekretari wao na wale workmates? Ikiwa hina ni harusi mpaka harusi.
Ikiwa mtoto wa kike utashinda na dera lile lile nilokuacha nalo asubuhi mpaka saa 10 nikija, wewe una dera lile lile, mume atakutamani namna gani? Na huku nje nyinyi muona shughuli ni kama vile mnavyoziona, mashallah ale. Kina mama wamefeli, wazee rudini nyumbani, sema na mkeo, mwambie mama umefeli, rekebisha. Ama huyu Sofia, ama huyu Fatuma wetu, ama huyu Zahra, tutarudishiwa. Sasa zile nyumba wazee wakali, wewe ni mkali fujo tu, huo mwati sawa, hatomwata, lakini ana mipango yake ya kando nje, aja nyumbani saa 4 za usiku yule kijana hamtimizii huyu. Huyu naye si huyu hamtimizii, ana wenzake kwenye WhatsApp amtafuta boyfriend wa zamani, amjulia hali, vipi fulani huko Sele vipi? Sele uko tayari kwa spare tire, hana neno yeye. Nyi mwajua kwenye masimu haya kuna app ya escort, kuna escort care wa Majengo, kuna escort wa Ganjoni, escort Bamburi, escort Nyali, escort Mtwapa. Wanawake wamejiweka picha zao na services zao wako tayari kukufanyia, na namba ya simu iko, na ukipiga yuashika wewe, ima uende kwake ama yeye aje kwako. Hizi ni services ziko. Sasa ikiwa hali ni kama hii na hatutarekebisha, hamuoni hawa ma escort watapata kazi ya kufanya? Wewe ukitoka saizi baada ya Jumaa, andika tu Majengo escort, angalia kutakuja nini. Na wako paka watoto wa Kikwete wa kijamaa. Hii ndo hali. Sasa kama hatutarekebisha, ni gharaka tu zitatujia sisi. Kwa hivyo ni tukubali kuna matatizo na tuseme tutarekebisha vipi. Kila mtu anaangalia mitandao siku hizi, pornography zimejaa. Kwa hivyo watu wamekuwako wana mambo mengi, watoto wakioa wana expectations nyingi. Challenge kubwa kwetu kama society, tutaibeba vipi? Ujue kila mzazi una jukumu, keti na mwanao. Watu wasema hapa, baba, mtoto wako amebaleghe, wewe wajua kabaleghe. Ushaketi nao ukamweleza mtoto. Mama hawezi kumweleza mtoto wake wa kike wanaume ni watu aina gani na ajichunge vipi. Ni wewe mzee ukae naye. Lakini wewe wasema ulezi watoto wa kike ni wa mama. Ndio, kumfundisha kuoga hedhi, kuoga tahara, kazi ya mama. Lakini kumweleza namna atajihami na vijibarubaru na watu wazima ambao hawana adabu huko nje, wewe ndio utafanya kazi ile. Kwa hivyo kuna gap katika famili zetu, na ndio maana tuoana 600, tuachana 500. Zilizosalia shati zilizosalia wana mawiano. Ni kwa sababu huku umeambiwa ukipawa talaka tafuta kwa kwenda. Sasa yuko mume hataliki kwa sababu ameambiwa na mamake watoto wako watatairika, kwa hivyo yoishi naye ili watoto wasitairike. Tumekosa kufahamu talaka. Ni mshasikia kuna sura ya nikah ama zawaji, hamna, lakini kuna sura ya talaka. Talaka si kitu kibaya. Na tusibabaike ukisikia sijui oh, talaka ikitoka arshi hutetema. Sasa sisi tuogopa arshi itatetema. Lakini watu huku wazini nje kila mmoja mwingine. Twatishana sana. Masahaba wametalikiana, wameachana. Rasul wake zake takriban wote isipokuwa kwa Aisha radhiallahu anha, imma walikuwa ni wake waliotalikiwa ama waliofiliwa na waume zao. Hamna tatizo kama talaka imeletwa ni manfadh, ni solution, suluhisho la ndoa ambayo kwamba haifanyi kazi. Na ndio maana tukaambiwa sarahan jamila, lakini sisi hulazimisha mambo mpaka ikawa sarahan kabiha, ikawa hakuna tena kuachana kwa wema. Ndio maana kwamba jamaa kwamba Uswahilini hakuna tena kuachana kwa wema. Na nikisema Uswahilini si Waswahili sisi sote, nikisema Uswahilini ni mujtama wa Kiislamu, uwe Mwarabu, Msomali, Muhindi, Mjaluo ama Mdigo, sote ni Waislamu, sote tuingia kwenye neno Waswahili.
Kuna haja ya masuluhisho, na suluhisho haziwezi kutoka nje. Leo kwenye mikahawa ndo watu hudiscuss matatizo ya ndoa. Unketi na walaji marungu, wavutaji bangi na kila aina ya watu pale, mtu chukua advice maskani. Watoto wa kike wachukua advice kwenye saluni, kwa hina, na pindi wanapokutana kwenye vile vigaro vigaro vao, ima matangani ama kwenye hina pati ama sijui nini. Kila mtu akajazwa kivyake. Kisha watu wakija nyumbani kila mtu anstidi kivyake, ndio itakwenda vipi? Ile hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi iko wapi? Wazee mmekuwa absent kwenye haya maisha ya ndoa. Wewe ukishaozesha umfanya harusi kubwa, lima la kusifika, mashallah, kuna samai, sijui kuna siku ya nini, harusi weekend nzima hii. Wewe waona ushafanya. Wallahi mimi ni radhi tuozeshe nikaha hapa tu, watu wenye maji ya mfereji, lakini sote tuwatilie dua wale wanandoa wale, ili ndoa idumu, kuliko tufanye mafakhri ya harusi chini ya miezi mitatu mke ameachwa. Na hivyo ndivyo inavyotokea. Akiwachwa yopokewa na boyfriend, mke enda kwa boyfriend, mume enda kwa girlfriend. Sasa hili ni tatizo lingine ambalo lipo kwenye mujtama. Watoto wetu wana maboyfriend na girlfriend. Niangalieni vizuri. Rafiki yangu tu ananiambia mimi, ndugu yake mkubwa amwambia, sikiza bana, wewe bwana, huyu mke huwa kuzaa naye tu, wewe ataka starehe, tafuta nje. Wallahi wallahi tena billahi, niko juu ya mimbar, sahibi yangu amba brother bana, ananiambia bana, wewe usiitishe mambo mengi nyumbani bana, wewe bora ushamzalisha khalas. Wewe wataka kuinamiwa, kusimamiwa, kuchutamiwa, sijui kutumiwa salamu, sijui kufanyaje, nitazako nje bana, usitie mke pressure. Ndugu mkubwa amwambia ndugu mdogo, hawa wake zetu wa kuzaa tu. Ndio maana miji mke piga pressure na stress vya zikarai mitai lapata hivi toto la kike mashallah lina pressure na sukari na miaka ni 21. Na watoto wetu wa kiume kwa sababu ana stress haizi kuja kukwambia wewe baba, so wewe baba hujafungua mlango, anakwenda zake maskani. Jamaa akimcheki una pressure bwana, shika dharba hii. Wallahi asubuhi nilikuwa napanga khutba hii na tangu jana, jamaa na rafiki yake hivi siku hizi asaga kilo 5 kwa sababu ya tafash za nyumbani, na alikuwa kwa hali marungi kijana kabla ya kuoa, aona marungi ni suluhisho. Akirudi nyumbani costume isharoa, hawezi kazi tena. Na ninavyo salamu ninazozipata ni kwa kule Lighthouse kuna wasichana kule wa 200 300 kuwasaidia wa vijana kindo, kwa sababu hana nguvu tena za kurudi nyumbani, ana nguvu za mambo madogo madogo tu kule. Msiniulize wafanyaje, ulizeni mtaambiwa. 200 300 shughuli wamaliziwa ndogo pale, akirudi zake nyumbani haja kulala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Usikum wa usi nafsi bitaqwallah fa inna khayra zadi taqwa. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء. اللهم انصر إخواننا المستضعفين والمجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين المستضعفين في فلسطين وغزة. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك يا أكرم الأكرمين، إنك على كل شيء قدير يا نعم المولى نعم المصير.
اللهم اشفي جرحاهم وارحم موتاهم وشهداهم إنك على كل شيء قدير، يا نعم المولى نعم النصير. اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين، اللهم عليك باليهود الغاصبين المحتلين وأعوانهم. اللهم زلزلهم من بين أرجلهم ومن خلفهم، شتت شملهم ورد كيدهم في نحورهم وتدبيرهم في تدميرهم يا أكرم الأكرمين. اللهم احصوهم عددا واقتلهم عددا ولا تغادر منهم أحدا يا عزيز يا ذو انتقام يا أكرم الأكرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.